Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, labda awe amelala lakini sasa mfanyakazi afanya kazi zaidi ya saa 48 kwa wiki, yasema ripoti ya ILO. Mradi wa UNHCR Kenya sio tu unasaidia wakimbizi lakini pia jamii zinazowahifadhi huko Kalobeyei. Na mashinani leo tunaelekea nchini Rwanda. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Alhamisi Aprili 19 mwaka 2019. Karibu katika habari zetu. Ripoti mpya ya shirika la kazi duniani ILO inasema kila siku watu 7500 hufariki dunia kutokana na mazingira yasiyo salama na afya kazini. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Mabadiliko ya mazingira ya kazi, teknolojia za kisasa na kitendo cha mtu kuweza kufanya kazi popote pale alipo na wakati wowote, pamoja na ukosefu wa usalama kazini ni sehemu tu ya mambo yanayosababisha vifo hivyo kila uchao kote duniani. Ripoti hiyo ikipatiwa jina Usalama na Afya kama kitovu cha mustakabali wa kazi, kujenga kutokana na uzoefu wa miaka 100 ya ILO, inasema kando ya idadi hiyo, kila mwaka watu zaidi ya milioni 374 wanajeruhiwa au wanaugua kutokana na ajali kazini, ikiwemo kufanya kazi muda mrefu. Manal Az ni mtaalamu wa ILO kuhusu usalama kazini, anasema labda uwe umelala, lakini
Different people work through various media, including phones, laptops that you can carry everywhere, internet that now is available for everyone, internet that now is available for everyone, global phone calls, Skype calls that make people need to be reached at all times.
Watu mbalimbali wanafanya kazi kwa njia mbalimbali ikiwemo kutumia simu, kompyuta mpakato ambazo unaweza kwenda nazo kila pahali. Intaneti nayo inapatikana kwa kila mtu. Simu za kimataifa nazo zinafanya mtu aweze kupatikana wakati wowote.
Manal anasema katika mazingira hayo wafanyakazi wanatakiwa kufanya kazi zaidi na zaidi na hawana muda wa kupumzika, hali inayoweza kusababisha magonjwa ya akili, msongo wa mawazo na hata magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile saratani na moyo. ILO inapendekeza mambo sita ikiwemo sera bunifu za ajira zinazojali afya ya umma na kuimarisha sheria za viwango vya kazi kimataifa na kitaifa.
Jeshi nchini Sudan Kusini SSPDF limechukua hatua madhubuti kuhakikisha ulinzi wa mtoto kwa kujenga ofisi maalum ya ulinzi wa watoto ambao kila uchao hukumbwa na madhila ikiwemo ukatili wa kingono na utumikishwaji jeshini. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Mafundi wa ashi wakionekana wakiendelea na ujenzi wa kituo hiki unaofanyika kwenye makao makuu ya jeshi la Sudani Kusini yaliyopo mji mkuu Juba kwa ufadhili wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS. Ujenzi wa hivi sasa ni msingi wa ukuta madhubuti wa jengo hilo na vifaa vyote vipo kwenye eneo la ujenzi, ikiashiria kwamba utakamilika kwa wakati. Jengo litakuwa na ofisi nne, chumba cha mkutano, eneo la mapokezi na ushoroba. Maafisa waandamizi wa jeshi wamekuwa wakifuatilia ujenzi kama anavyoelezea Meja Jenerali Chaplain Hamis Hamad, mkuu wa kitengo cha ulinzi wa mtoto kwenye jeshi la Sudani Kusini.
And in protection of children, we are I mentioned before the six grave violation.
Katika ulinzi wa mtoto tunatatua mambo sita ambayo hatutaki yaendelee ndani ya jeshi na nje ya jeshi.
We don't want this six grave violation to continue within the SPLA or outside, within the SSPDF or outside the SSPDF.
Tunataka kutokomeza matumizi ya utumikishaji watoto jeshini, ukaliaji wa shule, utekaji watoto, ukatili wa kingono dhidi ya watoto, kuzuia ufikishaji wa huduma.
We want to put an end to use and recruitment of children. And also we want to put an end to occupation of schools, abduction of children, humanitarians to go and deliver what they want to deliver, and we will be moving ahead together.
Watoa huduma wasambaze huduma watakako na tutakuwa nao pamoja.
Ufadhili wa ujenzi huu ni chini ya mradi wa matokeo ya haraka QIP wa UNMISS ambao hulenga kuboresha maisha ya jamii Sudani Kusini kote, na mkuu wa kitengo cha ulinzi wa mtoto UNMISS Alfred Orono Orono anafafanua.
Each stone here is
Kila tofali hapa linaashiria aina ya umoja kati yetu na jeshi la Sudani Kusini SSPDF, na kila msumari unaotumika hapa ni msumari wa jeneza la kifo cha masuala ya ukiukwaji wa haki za watoto Sudani Kusini.
that we are having. And each nail that you see is a nail into the coffin of.
Hili ni jengo muhimu sana kwetu sisi.
This is a very important structure for us.
Matumaini ni kwamba kukamilika kwa jengo hili ni fursa sasa ya kuanza hatua za dhati za ulinzi wa mtoto Sudani Kusini dhidi ya vitendo vya ukatili vinavyofanywa na makundi yaliyojihami kwenye taifa hilo changa zaidi duniani. Bwana Orono Orono anasema ofisi hiyo itakuwa na afisa kutoka UNMISS na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ambaye atawajengea uwezo maafisa wa jeshi la Sudani Kusini wahakikishe kuwa suala la ulinzi wa mtoto linachipua na kuwa sehemu ya vikosi vya usalama Sudani Kusini. Awali masuala ya ulinzi wa mtoto yalikuwa yakishughulikiwa kwenye jengo chakavu lililojengwa mwaka 2009.
Punde ni mashinani ambapo tutaingia nchini Rwanda kusikia faida ya udhamini wa Benki ya Dunia katika matumizi ya majiko sanifu.
Amua kuondoka, nenda. Nenda mahali ambapo binadamu hajawahi kwenda, mahali ambapo binadamu hawataki kwenda leo. Nenda katafute majibu ya maswali yako, halafu uambulie maswali zaidi kuliko majibu. Pengine unaweza kugundua kitu kisicho cha kawaida mahali pasipojulikana, au ugundue kitu usichokitegemea jirani na nyumbani. Wakati mwingine unahitaji kufikiria kwa makini ulikotoka ili uelewe umefikaje ulipo. Punde utambue kwamba muda wako umewadia. Usishangae, safari ndio kwanza imeanza, ila huna budi kuondoka kwa sababu huu ni wito kwako.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Wakimbizi na jamii zinazowahifadhi nchini Kenya wamepata mbinu ya kujipatia kipato huko Kalobeyei, kambi ya Kakuma, kufuatia ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini humo na wadau wengine ikiwemo serikali ya Marekani. Patrick Newman na maelezo zaidi.
Mradi huo wa UNHCR na wadau unawapatia wakimbizi na wanajamii wanaowahifadhi vifaa kwa ajili ya kushona shanga ambazo zinauzwa kwenye kituo cha wageni kambini. Regina Nanok, miongoni mwa wenyeji wanaopatia hifadhi wakimbizi, ni mmoja wa wanufaika wa mradi huo.
Nashona ushanga ya wanawake, alafu mali natoa hiyo ushanga ni HI ndio na UNHCR ndio wanatusponsor, wanatuletea materials, tunatengeneza na tunaziuza hapa hivi. Wageni wakikuja tunawauzia, hata tuliuza kwa DHC. Sasa kwa bei yenye tunauzia tukitengeneza shanga kama hii saa hii yenye tuko naye hapa hivi, hii inatuchukua kitu kama siku 2 kutengeneza. Tunatengeneza necklace yake pamoja na earrings. Na kwa necklace tunauza hii 800 na earrings 200.
Bi Nanok hakuficha furaha yake kuhusu faida za mradi.
Hii kazi kwa sababu inanisaidia kwa mahitaji yangu na lisha naye watoto, inasaidia biashara yangu kuboost yenye ninafanya kando ya hii kazi pia. Ningependa kushukuru UNHCR na HI kutuwekea hii center, na pia ningependa kushukuru serikali ya US kwa kusponsor hawa ndio watuwekee hii center kutusaidia sisi host community na pia refugees.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo nchini Rwanda familia zimenufaika na udhamini wa Benki ya Dunia katika mradi wa majiko sanifu ya Inyenyeri.
Muraho, nitwa Mawunimana Floride.
Hamjambo, ninaitwa Uwimana Florida, mkazi wa kijiji cha Kabere. Nimeolewa, nina watoto wawili. Ninatumia jiko sanifu la Inyenyeri. Hivi sasa sina shida yoyote.
Ubu nta kibazo mfite, ubusanzwe nakoreshaga imbabura isanzwe.
Awali nilikuwa natumia jiko la kawaida na kuni. Nilikuwa sipati faida yoyote, lakini kwa sasa kwa kutumia jiko sanifu ninaweza kupika ndani au nje huku nikiendelea na shughuli zangu nyingine.
Ndacana nkakora imirimo yanjye bisanzwe, ndi kumwe n'abana banjye, ubu nta burwayi
Sasa nipo hapa na watoto wangu, hawana tatizo lolote, hawaumwi tena. Siwezi kulalamika kuhusu jiko hili sanifu nililopewa na Inyenyeri, kwa kuwa ni rahisi na inaivisha haraka. Sina tatizo lolote.
busanzwe, ihisha vuba, inyenyeri nta kibazo ifite.
Shukran Uwimana Florida kwa maoni hayo. Na hivyo ndivyo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwenye jarida maalum ikiwa ni Ijumaa Kuu. Basi kwa habari na makala tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.